Ahmed, tumebakiwa na siku moja kabla ya kucheza mchezo mwingine ugenini dhidi ya Singida Fountain Gate. Maandalizi kiujumla, benchi la ufundi linasemaje? Kama kuna ripoti kutoka kwa eneo la technical kwa maana madaktari, lakini pia eneo la mashabiki ambao wengine tulikuwa nao pale Mbeya wamekuja hapa, wengine wako njiani wanakuja hapa, walikuwa kwenye mikoa ya karibu ambao pia pengine wanajiandaa kuja katika uwanja huu wa Liti hapa Singida.
Kesho ni sikukuu ya Singida. Watu wa Singida kesho wanakwenda kufurahi. Wanafurahi kwa sababu wanapata bahati ya kuiona Simba ya moto. Najua si kila mtu anapata bahati kama hii, ila watu wa Singida wamepata bahati ya kwenda kuiona Simba ya moto. Maana yake ni kwamba kesho Singida yote itakuwa furahani. Yaani kesho Singida itakuwa ni sikukuu maalum kwa ajili ya watu wa Singida kuiona Simba live, Simba ya moto. Kiujumla tu ni kwamba maandalizi yote yamekamilika na tunamalizia mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho hapa katika uwanja wa CCM Liti, ambapo ndo uwanja mchezo wetu utapigwa hapa majira ya saa 10 kesho. Na maandalizi yote yamekwenda vizuri. Wachezaji japo hatukupata muda wa kufanya mazoezi tena baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prison. Haya ndo mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho baada ya mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison. Lakini yote kwa yote ni kwamba maandalizi haya yamekwenda vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison hatukupata majeraha yeyote, kwa maana ya kwamba wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda Mbeya ndio hao hao tumesafiri nao kuja Singida kwa ajili ya mechi yetu. Tunaendelea kuwakosa wale wale watatu kwa maana Aishi Kramo pamoja na Inonga, lakini wengine wote waliosalia tumesafiri nao na wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya kesho. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kwa sababu tunahitaji alama tatu, tuendeleze rekodi yetu ya kutopoteza wala kupata sare. Lakini lazima tuambiane ukweli ya kwamba mchezo wa kesho ni mchezo mgumu kweli kweli. Ni moja kati ya michezo migumu ambayo tunakwenda kucheza hiyo kesho. Singida Fountain Gate ni moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi yetu hii ya Tanzania. Mara mwisho tumekutana nao pale Tanga, ngoma ikawa ngumu sana, tukaenda kuwafunga kwenye mikwaju ya penalti. Hii maana yake ni kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo imekamilika kila idara. Lakini pamoja na ubora waliokuwa nao Singida, sisi kama Simba focus yetu namba moja ni kupata ushindi mbele ya Singida Fountain Gate. Kwa namna yote itakavyokuwa, tunakwenda kupambana kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya Singida.
Kikosi kimecheza michezo minne ya ligi kuu ya NBC. Performance yake, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia maneno manukuniko ambayo alikuwa hapa katikati, pengine alienda kuzimika pale katika mchezo ambao tulicheza jijini Mbeya. Kuelekea kwenye huu mchezo, kuna mashabiki wetu wengine bado wanaonekana wana kinyongo, wengine wanazungumza hivi, wanazungumza hivi. Ni nafasi sasa ya kuweza kuzungumza nao, pengine kesho kuja kwa wingi ambao wataweza kuja hapa, na pengine wale ambao wataweza kufuatilia kupitia vyanzo mbalimbali waweze kufuatilia timu yao ikicheza.
Ukweli ni kwamba hatuwezi kumaliza vinyongo vya watu wote, kwa sababu kila mtu ana kitu chake anachokihitaji kwenye timu. Lakini kitu ambacho sisi Simba tunawaahidi mashabiki wetu na wanachama ni ushindi kwenye kila mchezo ambao tunacheza. Sisi tunaamini ya kwamba timu yote ya mpira wa miguu inaundwa ili kupata ushindi. Kwa hiyo kama tunapata ushindi, maana yake ni kwamba wachezaji wamefanya kazi yao, bench la ufundi limefanya kazi yao, management imefanya kazi yao. Na tukisha hapa watu ushindi, wao ndio wachague cha kufanya. Kwa hiyo mechi ya kesho vile vile tunakwenda kupambana tupate ushindi, alafu swala la kufurahi kisonono na vitu vingine hilo tunawaachia mashabiki wetu. Sisi tunakuwa tumeshatimiza wajibu wetu wa kuwapa ushindi. Lakini mechi ni ngumu dhidi ya Singida. Ili tupate ushindi ni lazima watu wote tuweze kushikamana, tuweze kupambana, ndiko ambapo tutapata ushindi. Kumfunga Tanzania Prison haikuwa kazi rahisi, lakini kushikamana kwa wanasimba wote kutoka maeneo mbalimbali ndiko ambako kumeleta ushindi wa magoli matatu. Kwa hiyo tukishikamana hivyo hivyo, Singida Fountain Gate anakufa vizuri tu.
Kama ulivyosema Singida Fountain Gate anakufa vizuri. Ukiangalia pengine msimu uliopita sare 1-1, lakini huko nyuma tumekuwa tukiwafunga ingawa mechi zinaonekana kuwa ngumu. Tofauti na ambavyo wanavyokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, imekuwa rahisi tu kuwanyoa. Unavyotazama kwenye huu mchezo wa kesho, pengine ugumu unaweza ukawa kiasi kile au ubora wa kikosi chetu msimu huu, pengine mechi inaweza isiwe kwenye ugumu kama ambavyo pengine ilikuwa kwenye mchezo tuliocheza hapa msimu uliopita.
Ugumu lazima uwepo, lakini utatofautiana kutoka mechi moja hadi nyingine, inategemea na mpinzani naye amekujaje. Lakini Simba hii yetu imeimarika sana hivi sasa, kuna ubora ambao umeongezeka kwenye upande wa timu yetu. Tunaamini mechi itakuwa ngumu sana dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini kwa ubora wa timu yetu iko namna ya kwenda kuvunja hiyo misuli ya ugumu na hatimaye kupata ushindi.
Umeshakula kuku hapa Singida?
Tangu nimefika natafuna tu kuku safi kabisa pamoja na samaki wa ziwa Kindai. Kijumla ni kwamba niko tayari kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto hapo kesho.